Habari za asubuhi mabibi na mabwana. Makamu wa kwanza wa Rais wa Federation Kaangu Jamlani, makamu wa pili wa Rais wa Federation na mwenyekiti wa bodi ya ligi mzee wetu Steven Guto, wanasheria kutoka TFF pamoja na GSM, CEO wa bodi ya ligi Kaangu Almas na mkurugenzi wa compliance kutoka Federation, wageni waalikwa. Leo tunayo furaha kubwa sana kuwa hapa katika hafla hii fupi inayoruka live sasa hivi kupitia Azam na wanahabari wengine, lakini pia kwenye social media. Tunayo furaha kubwa sana sisi kama GSM Group kuendelea kuunga mkono jitihada za serikali chini ya mama yetu Mama Samia Hassan Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia wizara yetu ya michezo chini ya Mheshimiwa Bashungwa. Kienda mbali zaidi michezo especially mpira wa miguu chini ya Rais Wallace Karia, lakini pia uongozi wake ambao tuko nao hapa. Furaha iliyotuleta mbele yetu ni hafla fupi ya kusaini mkataba utakaohusisha udhamini kutoka GSM Group kwenda kwenye Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Mkataba huu ni mkataba wa kuunga mkono jitihada za serikali na wizara na federation yetu katika kuongeza sponsorship ambayo mwisho wa siku inaenda kunufaisha vilabu vya mpira nchini Tanzania. Wote tunafahamu umuhimu wa sponsorship kwenye mpira na tumekuwa tukifanya jitihada kubwa sana sisi kama GSM Group kuendelea kuunga mkono jitihada. Jitihada hizi sio tu kwenye soka, tunakwenda pia kusaidia michezo mingine mingi ikiwemo basketball kama mlivyokuwa mkiona hivi karibuni kuna mashindano ya Taifa Cup ambayo yalikuwa yanaendelea mkoani Dodoma, ambayo GSM iliweza pia kuongeza thamani ya udhamini kwenye mashindano haya. Lakini leo specifically tuko hapa kwa ajili ya kuongeza thamani kwenye Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Mkataba huu ni mkataba wa co-sponsorship ambao wote tunafahamu Ligi Kuu inadhaminiwa na NBC, benki yetu, ambayo benki hiyo imekuwa mdhamini mkuu wa Ligi Kuu ya soka ya Tanzania Bara. Nasi kama GSM tuliona vilabu vyetu vinahitaji bado kuongezewa fedha kwa ajili ya kuwa imara zaidi. Niseme mpira wa sasa hauwezi kwenda mbele kama hakutakuwa kuna nguvu ya fedha ambayo inaenda kusupport vilabu hivyo, lakini pia kuunga mkono jitihada za vijana wadogo wenye vipaji ambao wanataka pia kujikimu kwenye maisha. So mkataba huu mkataba wa miaka miwili na ambao leo tutakwenda kusign na utakuwa na thamani ya Tanzania shilingi bilioni 2.1. Na mkataba huu utakwenda kuvinufaisha moja kwa moja vilabu vinavyoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara. Kama ninavyosema, hakuna mpira bila fedha, na sisi tunaendelea kufungua milango ya watu wengine pia kuona umuhimu wa kusupport vilabu hivi. Tumeona challenges kubwa ambazo vilabu vinapata especially kwenye usafiri, gharama zimekuwa kubwa, lakini pia quality ya wachezaji ambao wanahitaji kuja kwenye ligi yetu watahitaji huduma kubwa ambayo huduma hii haiwezi kuhudumiwa bila fedha. Kwa hiyo GSM Group iliona iko sababu ya kuendelea kuunga mkono michezo na sio kwa maneno bali kwa kuweka fedha. Kwa hivyo nichukue fursa hii kuwashukuru sana Tanzania Premier League Board, lakini washukuru sana Federation kwa kuwa ni uongozi ambao umekuwa imara, na kutokana na uimara huo sisi kama wadhamini tuliona ni sehemu salama kuwekeza kwenye udhamini wetu. Kusingekuwa kuna stability ya uongozi kupitia Federation na bodi ya ligi, tusingekuwa tuna sababu ya kuweka hata shilingi moja. Imani yetu inatuambia uongozi uliokuwa madarakani unafanya kazi kwa uweledi mkubwa na umekuwa ukiweka mbele maslahi ya maendeleo ya michezo. Nasi kama wadhamini tunaona hiyo ni sehemu salama ya kuweka fedha zetu kwa ajili ya kusupport vijana. Kwa hivyo nipongeze sana Federation, nipongeze sana pia bodi ya ligi, mmekuwa imara sana na mnafanya ligi yetu kuwa moja katika ligi ambayo yenye vivutio vikubwa barani Afrika. Pongezi sana. Lakini pia nitoe fursa hii kwa makampuni mengine, tuunge mkono michezo yetu Tanzania. Hatuwezi kuwa tuna national team bora kama hatutakuwa tuna vilabu ambavyo viko imara kifedha.
Nitoe wito kwa makampuni, watu binafsi ambao watataka pia kuendelea kudhamini na kuongeza fedha kwenye ligi yetu. Mwisho wa siku fedha hizi zitakwenda kuwanufaisha vijana wetu ambao wamekosa ajira. Nichukue fursa hii kuwaalika wengi zaidi wadhamini na niwahakikishie kwamba imani yetu ni kubwa sana kwenye administration ambayo iko madarakani hivi sasa, na udhamini huo ambao makampuni mengine yatautoa utatimizwa kwa uweledi mkubwa kama mikataba mingine ambayo imeshaanza kufanywa kazi. Tumeona Azam wameweka mkataba mkubwa na bodi ya ligi na federation. Tumeona NBC wameweka fedha nyingi kwa ajili ya udhamini wa ligi kuu ambao mkataba huo pia uko na federation, na sisi pia tuliona iko sababu ya kuongeza thamani. Nimalizie tu kwa kusema jambo moja. Udhamini huu hauna uhusiano wowote na mahusiano yetu na vilabu vingine. Tumeweza kudhamini club kama Young Africans, tumeweza kudhamini club kama Namungo, tumeweza kudhamini club kama Coastal Union, na sasa tunakwenda kuidhamini ligi kuu. Niwatoe shaka, hakuna uhusiano kati ya upangaji wa matokeo na udhamini huu. Udhamini huu umekuwa na faida kubwa sana, na sio tu hivyo, tuchukulie tu mfano mdogo wa kampuni kama Azam, Azam Media au Azam Group inadhamini kombe letu ambalo linaitwa Azam Federation Cup. Nafikiri wote tunalifahamu, na wao ni main sponsor. Na on top of that kuna Azam FC ambayo inashiriki mashindano hayo hayo. Hakujawahi kuwa na conflict of interest kati ya udhamini wa Azam Federation Cup na tournament yenyewe ambayo Azam inashiriki. Kwa maana hiyo, niseme tena, tusirudishwe nyuma na umuhimu wa sponsorship kwenye michezo yetu. Tuendelee kuweka jitihada ya kupromote sponsors kuja kwenye mashindano yetu, na mwisho wa siku wanaokwenda kunufaika ni hawa vijana ambao wana vipaji na wamekosa ajira. Nichukue fursa hii kuwashukuru sana waandishi wa habari kwa kufika leo, lakini pia kufikisha ujumbe huu kwa Tanzania nzima, especially wapenda michezo na wapenda michezo especially mpira wa miguu, na niwatakie kila laheri uongozi wetu chini ya Rais Karia na makamu wa kwanza na wa pili, lakini pia niwatakie kila laheri bodi ya ligi chini ya mzee wetu Steven Mguto na kakaangu Almas Kasongo kuendesha ligi yetu kwa uweledi na kwa mafanikio makubwa. Kwa kweli tunaiona ligi ikiwa inaongezeka thamani kila siku. Asanteni sana.
Asante sana Engineer Hersi kwa maneno mafupi lakini yana ujumbe mzito. Naamini kabisa watu wameelewa tunapozungumzia masuala ya conflict of interest, fair competition, ni jambo umelifafanua vizuri. Kwa hiyo naomba sasa nimkaribishe makamu wa kwanza wa rais wa TFF kwa ajili ya kutupa nasaha kabla hatujaendelea na shughuli inayofuata.
Makamu wa pili wa Rais kaka yangu Steven Mguto, CEO wa bodi ya ligi Almas Kasongo, mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM Group Engineer Hersi, mkurugenzi wa ukaguzi wa TFF kaka yetu Hassan Njama, viongozi wa vilabu walioalikwa, wageni mbalimbali, mabibi na mabwana, habari ya asubuhi. Jukumu langu kubwa hapa ni kushukuru Rais wetu wa TFF Wallace Karia. Tulipokuwa tunasaini mikataba iliyopita ya udhamini wa ligi, alisema tutaendelea kuitana kwa ajili ya kushuhudia kuongezeka kwa wadhamini mbalimbali kwenye ligi kuu yetu na ligi zingine. Kwa hiyo leo tumeitana tena, tunaendelea na kazi ile ambayo President Wallace Karia alisema ya kuingia mikataba na wadhamini katika kuboresha ligi yetu. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwashukuru GSM Group kwa kuamua kuwekeza katika ligi kuu ya Tanzania.
Ligi zetu ikiongozwa na ligi kuu imeendelea kuwa ligi bora sana katika bara la Afrika. Na kutokana na ubora huo, ni matarajio yetu kwamba wadhamini mbalimbali watajitokeza kuendelea kuwekeza kudhamini ligi yetu. Na assurance yetu kubwa ni matumizi mazuri ya pesa hizi ambazo zinatolewa na wadhamini mbalimbali kwamba zinufaishe vilabu vyetu. Kwa hiyo hiyo assurance ipo pale pale. Tutatumia fedha hizi ambazo zinatolewa na wadhamini wetu kwa manufaa ya vilabu ambao ndio mdau mkubwa katika ligi yetu. Tunaingia leo mkataba na GSM Group, mkataba wa 2.1 billion. Ni kiasi kikubwa sana cha fedha. Miaka mingi iliyopita katika ligi yetu, wale ambao ni mashuhuda, tuliona baadhi ya timu inakwenda kucheza mechi inalipiwa nauli na timu ambayo inakwenda kucheza nayo. Tulishuhudia baadhi ya timu zinapewa pesa, zinaambiwa mechi yako ya nyumbani utachezea hapa hapa Dar es Salaam, tutakulipia accommodation. Tuliona baadhi ya timu wachezaji wanakaa miaka sita, miezi 6, miezi 7, 8, wachezaji hawajalipwa mshahara. Rafiki yangu mmoja anaitwa Juma Mgunda alisema wakati huo, alisema timu yake mwezi mmoja wao una siku 90. Maanake hajawahi kulipwa mshahara katika siku 30 za mwezi, alikuwa analipwa baada ya siku 90. Sina maana ya kumoffend Vice President, manake naye anatoka kwenye timu hiyo, lakini hizo ndio facts, huo ndio ukweli kwamba tulikotoka vilabu vyetu vilikuwa vinaendeshwa katika hali ngumu sana. Kwa hiyo tunapopata wadhamini ambao wanawekeza fedha zao kwenye ligi yetu ni jambo la kushukuru sana, na ni rai yangu kwamba hata wenzetu wengine wataacha kufanya mzaha na uwekezaji ambao unasaidia kukuza soka la Tanzania. Yapo mambo ambayo tunaweza tukaendelea kutaniana, lakini kwenye mambo ya msingi ni lazima kuyaunga mkono. TFF itaendelea kufanya kazi na wote ambao wanataka kuwekeza katika maendeleo ya mpira kwenye nchi yetu, na tutafanya kazi hiyo kwa uwazi bila hofu, kwa sababu dhamira yetu ni kuendeleza mpira kwenye nchi yetu. Jambo ambalo GSM Group wanalifanya leo ni jambo la kuigwa, na katika familia ya mpira kama kuna watu wanafanya jambo la maendeleo, sisi wajibu wetu ni kuwaunga mkono. Kwa hiyo tuwaunge mkono wenzetu wa GSM kwa kazi, kwa investment ambayo wanaingia kwenye mpira. Nilikuwa namtania hapa engineer, namwambia tulipata sponsorship deal ya kwanza ya haki za matangazo kutoka kwa Azam mwaka 2012. Katika ukumbi ule, wakati tunasaini package ile ya kwanza ya Azam, ilikuwa full packed na waandishi, na 95% ya waandishi hawakuunga mkono mkataba ule.
Waliokuwepo ni mashuhuda, na hoja yao ilikuwa kwamba pesa ile ambayo Azam wameingia mkataba na TFF ni pesa ndogo. Mimi nilikuwepo na Mwakalebela alikuwepo, na majibu yetu yalikuwa simple sana kwamba mbili inaanza na moja, ndogo kwa sababu ndo inaanza, hiyo kubwa inaanza na ndogo. Na tulisema kwamba katika historia ya mpira wa nchi yetu hatukuwahi kupata pesa za udhamini wa haki ya matangazo. Kwa hiyo tunaanza na hiki kidogo, hicho kikubwa ambacho kila mtu ana dream kitakuja. Hiyo ilikuwa mwaka 2012 hapa hapa Serena Hotel. Na leo sisi wote mashuhuda tumeona package kubwa ambayo Azam wamekuja nayo kuinvest kwenye mpira. Kwa hiyo leo tunaingia mkataba mnono na wenzetu wa GSM Group wa 2.1 billion shillings. Ni mkataba mkubwa, na nilikuwa namwambia mkurugenzi wa uwekezaji wa Azam wa GSM Group kwamba after 2 years utakuja na mikono yako umeweka nyuma, tuna negotiate mkataba mnono zaidi. Kwa hiyo wakati tunashukuru, na lilikuwa neno kushukuru kwa GSM Group kwamba tunashukuru kwa mkataba huu wa 2.1 billion. Na sisi kwenye mpira tuna tabia, kwenye familia ya mpira mtu akisema asante msikilize vizuri, kwa maana akisema asante maana yake halisi ni kwamba anahitaji zaidi. Kwa hiyo GSM Group tunashukuru sana kwa 2.1 billion. Na commitment yetu iko pale pale kwamba pesa hizi zitaenda kwenye vilabu vinavyoshiriki ligi kuu. Tunataka pesa za wawekezaji zinufaishe vilabu, pasiwe na shida katika uendeshaji wa vilabu vyetu. Tunataka mpira uchezwe uwanjani. Ligi imekuwa ngumu, hatutaki mtu anacheza anafungwa kwa sababu ana njaa. Hapana. Hatutaki kusikia mtu anafungwa kwa sababu hana uwezo wa kulipa mshahara. Hatutaki kuona timu zinashindwa kulipa mishahara ya makocha wao, wachezaji wao na watumishi wengine. Kwa hiyo pesa hizi niwahakikishie GSM Group kwamba zitakwenda, zitawafikia walengwa kama ambavyo tumekubaliana katika mkataba. Na tumeanza kutengeneza mfumo ambao tutashirikisha vilabu vyote wa kuhakikisha kwamba tuna monitor pesa zote ambazo zinaingia katika vilabu na zinavyotumika. Akiindozi huko kwenye klabu matumizi ya pesa, sisi huku katika mfumo wetu tunamuona, na tutachukua hatua haraka pale tunapoona kuna matumizi mabaya ya pesa kwenye vilabu. Mfumo huo uko tayari na tutawaita wanahabari tuzungumze nao, lakini tutawaita na wenzetu wa vilabu. Tunaendelea kuwapa training ili wajue namna gani ya kutumia funds hizo. Tumeanza kufanya mazungumzo na bodi zetu za ukaguzi kwamba vilabu navyo vitashindanishwa kuona vilabu gani vinafanya proper management ya fedha zinazotokana na uwekezaji na resources zao mbalimbali.
Basi kwa hayo machache, naomba tena nirudie kuwashukuru GSM Group kwa this big deal. Tunasema asante, na kama nilivyosema mwanzoni, tukisema asante manake we need more. Baada ya miaka 2 nadhani tunaweza tukarudi hapa tukawaita tena waandishi wakawa mashuhuda kwamba kile kilichofanyika miaka 2 iliyopita, tutakaojaliwa uhai tutakwenda mbali zaidi. Natoa wito kwa makampuni mengine ya ndani na nje ya Tanzania ambao wanataka kuwekeza katika ligi kuu yetu, tunawakaribisha. Milango iko wazi, tutafanya kazi na wote ambao wana nia njema ya kuendeleza ligi yetu. Asanteni sana.
Asante Makamu wa Kwanza wa Rais kwa nasaha zako. Naamini wadau wote watazingatia haya ambayo umeyazungumza hapa kwa ajili ya hafla hii ya kusaini mkataba wa udhamini. Kwa hiyo hatua inayofuata tunakwenda kwenye tukio lenyewe la kusaini. Kwa hiyo kutakuwa kuna mabadiliko hapo. Kwa hiyo tutaomba waandishi wapunguze mic hapo, watupange vizuri. Tutaomba wenye pamoja na wanasheria watakaoshuhudia utiaji saini huo. Kama nilivyosema, tukio linalofuata ndio kusaini mkataba wenyewe wa udhamini. Kwa hiyo tunashuhudia rasmi leo makubaliano haya kati ya GSM na TFF kwa ajili ya ligi kuu ya NBC. Asante sana, makofi kidogo, maanake mambo yamekamilika. Na mikataba yenyewe ndio hiyo inaonyeshwa.
Sasa tunaomba dame cheki ije, tusubiri hapo hapo. Hawa watu wa meza, tunaomba meza isogee. Sogeza meza. Waonyeshe kule. Ngoja. Sasa tutamwomba mwenyekiti wa bodi asogee nyuma hapo kwa ajili ya picha ya ziada, CEO wa bodi ya ligi. Tutapiga picha za makundi kama matatu manne hivi. Kwa hiyo tunaomba tusogee.
Oh, in! Wow.